Unajua mtu anaweza kaongea tu maneno lakini haipo hivyo. Ni kwamba kama nilivyosema mimi siwezi kuongea sana kwa sababu tayari kesi ipo mahakamani, lakini ni kwamba kumtembelea mtu kwake sio kumaanisha kwamba eti ndo umempa ruhusa ya kimiliki. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Umeona? Kwa yani kutoa ruhusa na kumtembelea mtu ni vitu viwili tofauti. Kukaa pamoja kubeng sijui nini nini, hivyo vitu vyote vitu vinatakiwa viwe kisheria zaidi. Kwa sababu mimi kama unavyojua nishafanya kazi nyingi na wanasheria, umeona, na vitu vyangu vinaendeshwa ki official zaidi kama ninavyosema. Nipo chini ya Bongo Records, umeona, ni kazi hizi zimefanyika chini ya Bongo Records, umeona. Kwa hiyo ni kesi ambazo tayari zimeshasajiliwa, zinatambulika, umeona. Na mimi sikuwa na kusema labda yani labda kusema eti kwamba eti niende mtu labda niangalie sijui nyumba yake au labda nini yake. Hiyo ni vitu ambavyo havihusiki. Mimi nilichokuwa nachokiongea sana sana tu ni kuhusu haki miliki, copyright. Kwa hiyo copyright haihusiani na masuala ya gari ya mtu wala nyumba ya mtu. Hiyo ni copyright. Mtu ambaye anajua masuala ya copyright anaweza kuleta wewe, mtu akichukua haki yako, inajulikana kabisa inakuwa ni vipi na bei sheria zake ziende vipi. Kuna taratibu lazima zifanyaje, zifuatwe. Kwa hiyo sasa taratibu zilikuwa hazikufuatwa. Ingawa ndio tulibeng, tulifanya nini, lakini taratibu hazikufuatwa. Lakini mimi ndo kama ninavyosema siwezi kuongea vitu vingi sababu tayari kesi ipo mahakamani.
Ipo mahakamani. Feruzi, kutokana na hicho ambacho kimetokea, comment za watu wengi na Watanzania wengi ni kwamba nyie wasanii wa zamani mna njaa sana bwana. Ukisikia comment kama hizo kwa wadau na mashabiki wanazizungumza, unaichukuliaje?
Sasa kwani mtu mwenye njaa hatakiwi kudai haki yake, au? Au labda mtu mwenye njaa hatakiwi kudai haki. Kwa sababu ile labda mtu kwa maanisha mimi nitakiwa ningekuwa na mahela mengi ndo nidai haki.
Unaona hizo comment nyingi, watu wanasema wasanii wa zamani watakuwa na njaa bwana.
Kwa kumaanisha nitakiwa niwe na hela nyingi ndo nidai. Kwa kumaanisha mtu angedai mtu labda mwenye hela pale wasingesema kwamba ingekuwa ni haki. Mfano labda angesema Diamond anadai ingekuwa ni haki kwa sababu ana hela. Lakini kwa sababu mtu ambaye hana hela yeye hana haki ya kudai. Ni vitu ambavyo havipo sawa. Umeona? Kwa sababu njaa haihusiani na haki. Kama pia na vyote ninavyoongea vyote hivyo havihusiani na haki miliki. Hayo yote ni maneno tu kama ya kumkebei mtu, labda kusema kumdhalilisha mtu. Na njaa ni kitu ambacho kipo tu kwa binadamu yote. Hata wewe anayeongea sidhani kama akilala yaani akila tu mara moja asikii njaa. Mtu yote anasikia njaa. Hata kama akiwa tajiri, wewe Bakhresa mwenyewe naye anasikia njaa. Binadamu wote anasikia njaa. Kwa hiyo njaa ipo kwa binadamu yoyote. Mtu anaposema sijui ana njaa, sijui nini, hayo ni maneno anaweza kujisikia mtu mwenyewe kuongea kwa kumdhalilisha mtu hivi bwana. Kwa sababu vile vile hakuna mtu hata mmoja ambaye alishakuja siku moja labda akasema bwana akaja nyumbani kwako akanikamwambia bwana nina njaa, au akanikuta barabarani mimi napiga kelele, jamani mimi nina njaa nataka kula. Hamna hata mmoja akaja akanisaidia, shika 10,000 hapa, Feruzi analia ana njaa. Shida zangu nazijua mwenyewe, nazimaliza mwenyewe, najua jinsi gani ninavyozimaliza, umeona, na Mungu wangu labda na watu wangu wa karibu ambao wanajua na siri zangu, umeona. Si mtu ambaye anakuwa anakuta anaongea tu kwenye mitandao, kuongea ni kawaida tu. Mtu anaweza kaongea na njaa, yule maskini. So, lakini all in all point ni kwamba maskini hatakiwi kudai haki yake.
Anatakiwa kudai haki yake.
Sasa kwani mimi nimekosa nini sasa hapo? Hata kama nina njaa, lakini si nataka changu.
Feruzi. Yeah. Feruzi, kwa ni hizo hizo stori za mitandao. Kuna muda pia wanasema bwana Feruzi ni mtumiaji wa dawa za kulevya. Feruzi huyu atakuwa ndumu nyingi sana nini, pengine pia ni kutokana na muonekano wako. Ulishawahi kweli kuingia kwenye situation hiyo ya matumizi pengine ya dawa za kulevya?
Sasa kama mtu akwambia tena wewe anakula ndumu, utakuta mwenyewe hapo yupo anakula ndumu. Yeye mwenyewe utakuta ndo pusha. Yaani mtu pusha afu ndo ana comment.
Bwana kwa comment bwana huyu mla ndumu.
Unamla ndumu kwa hiyo sio.
Huyu kashavuta bangi zake hapa anakuja.
Kashakuta bangi zake hapo yeye mwenyewe kule kumbe anachoma. Umeona? Kuchoma ni kitu cha asili. Huwezi kujua kuna watu ambao huwezi kutegemea nao wanachoma. Umeona bwana? Kwa hiyo mtu mimi hajawahi kuniona kama anachoma, akaniambia bwana wewe unafundisha kuvuta bangi hadharani mimi. Kwa hiyo ni maneno pia ambayo yanaongelewa tu. Mtu kama mtu ambaye mimi navuta bangi labda nimevuta bangi hadharani, ningesema basi nina kesi mahakamani labda nimekamatwa na vigunia vya bangi au vipi bwana. Lakini hao ni maneno tu ambayo mtu kuongea tu labda kumuongelea mtu. Alafu hata nikivuta bangi, yaani ni vitu vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo kwani bangi navuta kama watavuta bangi, kama bangi navuta mimi peke yangu jamani.
Si wapo watu.
Watu kibao alafu wao wanavuta bangi ndio wanakuta wanawasharazia watu, umeona? Lakini all ni all, mimi sijasema kwamba navuta nini bangi, ila wao ndio wanasema mimi navuta nini bangi. Kwa hiyo kama wao wameamua kusema mimi navuta bangi, sawa, wao ndo mapusha zangu.
Wao ndio wanaleteaga.
Feruzi, tumalizie hapa. Kutokana na ngoma yako ya Starehe kufanya vizuri, pia wapo mashabiki ambao pia wanaamini pengine kwenye uhalisia Feruzi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Ushawahi kukutana labda na wanawake au watu tu, mtu akakwambia ah, wewe bwana na wasiwasi na wewe utakuwa una virusi vya ukimwi wewe?
Hiyo nishakutana nayo sana. Wale wengine wanajua wanasema Feruzi ana ngoma, lakini mimi nashukuru pia wakati mwingine sababu inanipunguzia pia matatizo.
Niliona comment moja juzi, mtu anasema huyu kila siku muonekano wake ni huu, amekondeana kondeana, itakuwa ana ukimwi kweli.
Naona malazi pia. Wabongo si unajua hata ukiwa kibonge, ukiwa mnene sana wanasema yule mgonjwa yule sio nini wa vile vidonge vile, si unajua.
Vidonge
Kwa hiyo ukiwa mnene wataongea, ukiwa mwembamba wataongea. Yaani Watanzania au binadamu tumeumbwa kuongea. Chochote utakachokifanya wewe wao wataongea tu. Wa negative watakuwa positive. Na kama sasa hivi unavyoona mitandao, kwenye mitandao, kwenye social network hizi, matusi si ndio yetu tunayaoga kila siku.
kila siku.
Unaweza ukaoga matusi 80 alafu ukasifiwa sifa moja. Kwa hiyo
Ulisha kukataliwa lakini na mwanamke kwa sababu ana wasiwasi na wewe?
Hiyo inatokea watu wanahisi kabisa kama kweli ninamkizi ana ngoma, lakini ile yote ni kwa sababu pia ya wimbo wa starehe. Yule wimbo pia unasababisha mtu mwingine, wengine wananipigia kunipigia simu, anasema bwana hebu msikilize huyu, anasema eti wewe umeshakufa. Anasema mimi nishakufa nimefufuka. Naambia kweli nilikufa nimefufuka. Kwa sababu unakuta mtu anasema wewe ulishakufa kwa sababu aliona wimbo wa starehe. Umeona? Kwa hiyo naona tu kama kazi yangu ilifika vizuri, ya iliwakilisha vizuri mpaka watu wakaamini, na unakuta vizazi vile watu kipindi hicho walikuwa wadogo, sasa hivi ndio wamekuwa wakubwa. Unaona yule jamaa alishakufa kipindi kile, sasa hivi mbona amefufuka tena? Lakini walikuwa labda wana mind kama hizo, lakini sasa hivi washakuwa watu wazima. Yote hiyo ni sanaa yangu tu imefika pale panapotakiwa, na mpaka kufika hivyo ambao labda wanawake wanaweza kukataa, wanaona kama una ngoma, lakini yote ni sanaa tu, kwamba kweli sanaa imefika mpaka mtu anaamini kile kitu ni real.
Leo ni siku ya maua kwa Professor Jay bwana, moja kati ya mtu ambaye umefanya naye vitu vingi sana kwenye maisha yenu ya muziki. Tuanzie kwenye siku yake hii maalum ambayo Clown wamempa. Kwako wewe Professor Jay, kwa kile ambacho mmekifanya kwa miaka mingi, unaweza ukamzungumziaje kwa maneno mafupi?
Mi Professor Jay bwana, kama inavyojulikana jamii yenyewe najua nimefanya naye vitu vingi. Tangu tupo pale Bongo Records tunafanya vitu vingi, tumefanya, lakini vitu vikubwa ndio tulifanya track yetu ya starehe ya ambayo nilimshirikisha Professor Jay, na baadaye tukaja kufanya tukaja kufanya tena goma nyingine kama back to back, tukaja kupiga Nikusaidiaje ambayo mimi nilifanya chorus na yeye ndio alikuwa mwenye ngoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilileta impact kubwa, kama unavyojua kwenye mziki wetu hata wa Bongo Flava, mapinduzi makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Professor Jay ninavyomzungumzia ni partner wangu, yani ni partner wangu ambaye yani tumefanya mambo mengi katika music. Ukiachana na hizo ngoma, lakini tumesha hustle sana kitambo sana mpaka tunakuja kufikia kwenye position hiyo.
Yeah.
Yeah.
Alipitia kipindi kigumu sana, kipindi cha maradhi, ameugua, lakini sasa hivi tunamuona akiwa anarudi akiwa na afya njema, na pengine sasa sio muda studio pia kutahusika sana. Binafsi unajisikiaje ukimwona hivi, lakini hujapata ile kiu au hamu ya kutamani kufanya naye kitu kwa mara nyingine?
Yani kabla hajaumwa Professor, sababu nilikutana naye na mara mwisho moment ya mwisho kabisa tuliongea bwana kwamba kwa nini Professor tusifanye kazi nyingine. Umeona, kwa sababu bwana fresh kama vipi tutulie tumtafute P-Funk, kwa sababu tukifanya collab sisi watu watatu pamoja na P-Funk itakuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tukawa tuna plan ya kumtafuta P-Funk, ndio bahati mbaya Professor naye akaanza maradhi akawa ameanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tumeishia njiani, lakini sasa hivi amesharudi tena, amerecover, Mungu anamsaidia na anazidi kurecover. Kwa hiyo naamini tena tutakuja kufanya kitu ambacho washabiki walikuwa nakisubiria, na naamini Mungu atupe uhai, tuna afya njema, mambo yatafanyika.
Yeah.
Yeah.
Nimeona bwana mpo na collab mpya bwana Uganda kule na Tanzania bwana imehusika Jose Chameleone, lakini Hunter Nation akifanya vitu vyake. Collab yako na Jose Chameleone, tuanzie pia kwenye hilo, ilikuwaje? Jose alikucheki? Yani ilikuwaje yale mazingira ya kutokea hii project?
Yeah, Jose naye ni mshikaji kitambo ambaye yani tuko tukiwasiliana huku na kule, yani mshikaji kitambo, ndio maana hadi kwenye mabumbu clat yale nini na tunatumika ngoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulianza kufanya kazi kama miaka miwili iliyopita, moment kama miaka miwili iliyopita alikuja, alipokuja Tanzania akanitafuta, tukafanya track pamoja, nilikuwa pamoja na Hunter ndio producer ya, tupo company kama family kina TID Top ya washikaji. Kwa hiyo naye kuja na timu yake kutoka Uganda kina Melody nani. Kwa hiyo tukapiga track kama mbili, akaenda zake UG, akaniambia bwana Feruzi nitakuita tena Nitakuinvite Uganda tuje kumalizia kazi zetu. Umeona? Kwa hiyo nilivyoenda kule Uganda ilikuwa kama ni muendelezo tu wa kazi. Akani-invite tena kweli kwenye uzinduzi wake wa Legend in Gold Uganda. Kwa hiyo nikaenda pale na kama ulivyoona niliperform pale, ya nikabless, tukaperform pamoja, na baada ya hapo ndio tukaendeleza sasa project, tukaendelea kufanya project zingine, tukaamua tushoot na videos ya, na vitu vingine. Yeah.
Sawa bwana Feruzi, tunaongea mengi sana lakini leo ni siku ambayo tumekupata hapa kwa ndugu yetu Profesa, inabidi tumalize kila kitu. Kuna trending story ambayo pia ilizungumzwa sana wiki kadhaa zilizopita kuhusiana na wewe na Chino Wanaman kuwa na kesi ambayo ipo mahakamani na kesi ambayo inahusisha wimbo wako ambao ametumia kipande cha mashairi kwenye wimbo wake pia ambao unaitwa Binadamu. Nilisikia kwamba tarehe 2 juzi ilikuwa ni siku ya kwenda mahakamani. Labda unaweza ukatuambia kwamba ni kweli hiyo kesi ipo pia, lakini pia mrejesho wa kule mahakamani imekuwaje?
Yeah, kweli kesi ipo na tarehe 2 kweli tuliitwa mahakamani, lakini kesi imesogezwa tena mbele, itasikilizwa tena tarehe 23. Kwa hiyo tarehe 23 tena tutaenda tena mahakamani kusikilizwa. Lakini yote kwa yote siwezi kuongea sana kwa sababu tayari vitu vipo ndani ya sheria, ndani ya vyombo vya sheria.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.